Utupu wa mama yako wala utupu wa baba yako usifunue, maana ndiye baba yako, na hata usifunue utupu wake. Huu ni moja ya mistari iliyoandikwa katika Biblia ukipinga vikali makutano ya kimwili dhidi ya ndugu na hasa kwa wazazi wako. Nitarudi katika mstari huo, ila tu nirudi nyuma kidogo ili nikukumbushe kisa cha mabinti wawili kukutana kimwili na baba yao mzazi Lutu. Ni kuwa katika miji ya Sodoma na Gomora, mara baada ya malaika wawili kutumwa na Mungu kwenda nyumbani kwa Lutu, ambaye alikuwa mtu mwema na mtiifu kwa Mungu, kwenda kumpa taarifa za kuondoka yeye na familia yake ili kuiacha miji hiyo miwili iliyoteketezwa kwa moto. Lutu aliwapokea malaika wale kwa mikono yake miwili nyumbani kwake, ila tu baada ya watu waovu wa miji hiyo kuzipata taarifa hizo, walizingira mbele ya nyumba ya Lutu wakitaka wapatiwe wageni hao wawili wa kiume ili tu waweze kuwaingilia kimwili ama kuwalawiti, kitendo ambacho kwa dunia ya sasa hujulikana kama ushoga. Hivyo walitaka kufanya hivyo bila hata kujua kuwa wageni hao ni malaika wa Mungu. Lutu alikuwa na watoto wanne wa kike, ambapo wawili walikuwa wameolewa na wawili wakiwa hawajaolewa. Tena ni mabikira kabisa, yani hawajui mwili wa mwanaume yeyote yule. Hivyo Lutu alipoona wananchi hao wamechachamaa nje ya nyumba yake kwa madai hayo, ndipo Lutu alipotoka nje na mabinti zake wawili na kuwaomba wakazi hao, japo awapatie mabinti hao wawili, tena akasisitiza kuwa ni mabikira, waondoke nao wakawafanya jinsi walivyotaka kuwafanya wageni wake, ila tu sio kukubali kuwapatia wageni hao. Wazo ambalo lilipingwa vikali na raia hao waovu mpaka pale walipopigwa upofu na Mungu. Kwa simulizi hiyo basi bonyeza linki hapo chini katika description ili kupata simulizi nzima ya video hii. Sasa kimbembe kilianza pale Lutu pamoja na familia yake walipoondoka katika miji hiyo miwili, yani miji ya Sodoma na Gomora, na kuacha miji hiyo ikiteketezwa kwa moto. Adhabu ya mke wa Lutu kubadilika kuwa jiwe la chumvi kwa ukaidi wake ndipo ilimkuta katikati ya safari yake. Sasa hapo ndipo Lutu pamoja na binti zake wanakimbilia mji mmoja ulioitwa Zoari na kuishia katika pango milimani. Kwa hili kitaniongoza kitabu cha Mwanzo katika Biblia ili kukuletea kilichoandikwa huko kusemekana kutokea kwa mabinti hao wawili pamoja na baba yao mzazi. Kuna msemo usemao kuwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, kwani huko milimani binti za Lutu walimlewesha baba yao na kuamua kufanya naye mapenzi wote wawili bila hata yeye mwenyewe kujua. Kwa tendo hilo, idadi kubwa ya wafafanuzi wanaelezea kuwa matendo ya binti za Lutu kama ubakaji, kwa maana walishindwa kabisa kufuata maandiko yale yaliyopiga marufuku hata kufunua utupu wa baba yao. Tena kulingana na Arthur Fudge, mmoja wa wafafanuzi hao, alisema kuwa maandishi hayo ya kitendo cha mabinti za Lutu kwa baba yao yanawasilisha binti za Lutu kama waanzilishi wa uhalifu wa ubakaji wa ndugu na jamaa. Nilipekua zaidi kitabu hicho cha Mwanzo ili kukutafutia ujue lengo hasa la wana hao wawili walioamua kulala na baba yao mzazi, tena kwa kumlewesha pombe. Hapo kitabu hicho kinaniambia kuwa binti za Lutu waliamini hakutakuwa na mwanaume kwao wala watoto. Hii inaweza kuwa ni kwa sababu waliona uharibifu wa Sodoma na Gomora na waliamini ndiye watu pekee waliobaki duniani. Mabinti hao wawili waliobikiriwa na baba yao mzazi walikuwa wakijaribu kuhifadhi ukoo wa familia, ndipo walipopanga njama za kumlewesha baba yao, lakini inasemekana Lutu, baba wa watoto hao, alikubali kwa hiari yake mwenyewe. Ndipo mabinti wale walipoanza kutaratibu kumvua baba yao na mpaka kumwingilia kimwili.
Ila tu hiari ile ya Lutu kukubali tendo hilo na wanaye ni wakati alikuwa amelewa hajitambui kabisa. Hivyo alipoteza uwezo mkubwa wa busara aliyokuwa nayo na kukubali kwa hiari yake mwenyewe. Maelezo yote hayo utayapata ndani ya kitabu kitakatifu cha Biblia, ila tu kwa mara nyingine sitakutajia eti ni sura ama aya ya ngapi, kwa maana si mipaka ya kazi yangu. Hapa somo tunaloweza kupata kwa hili ni kwamba si busara kufanya uchaguzi ama maamuzi ya jambo fulani wakati ukiwa umelewa ama kichwa chako kikiwa kimetawaliwa na pombe, kwa maana kichwa hicho hupoteza udhibiti wa maadili yake na kufanya kazi nje ya asili yake. Kama ilivyo kwa tendo hilo, wote wawili walipata ujauzito na binti mkubwa alimzaa mtoto na kumuita Moabu, wakati binti mdogo alimzaa Amon. Maelezo ya kihistoria yanaelezea suala hili kuwa ilikuwa muhimu kutokea kwa ajili ya ujio wa Masihi na kuthibitisha kuwa ni miujiza mingi ilifanyika ili kukamilisha tendo lile la mabinti hao, kwa maana jambo hili pia linaelezwa katika Midrash, yani ufafanuzi wa zamani juu ya sehemu ya maandiko ya Kiebrania iliyounganishwa na maandishi ya Biblia, ikielezwa kwamba binti za Lutu hawakuwa na divai mlimani kule, ila tu muujiza ulifanywa kwao. Pango ambalo waliishi likawa ishara ya ulimwengu ujao, ikitiririka na divai. Ajabu ya ziada, maandiko hayo ya Kiebrania yaliandikwa kuwa bikira hapati ujauzito kutokana na tendo lake la kwanza la ndoa, wakati binti za Lutu ambao walikuwa mabikira walipata ujauzito kutokana na tendo hilo la ndoa tena siku hiyo hiyo ya kwanza. Na katika Midrash, maandiko hayo ya Kiebrania yanasisitiza usafi wa nia zao, kwani walilala na baba yao mara moja tu ili kuhakikisha mwendelezo wa ulimwengu. Hivyo binti za Lutu walifanya jambo hilo kwa hiari na heri tu na si tamaa za ngono. Basi ndiyo maana watoto wao wawili waliozaliwa kutoka kwa matumbo yao hawakulaaniwa, bali watoto hao wawili walikuwa wanakuja kuwa baba wa mataifa mawili ambayo yamekuwa yakipigana na chanzo cha mateso mengi kwa Israel. Yote hayo yameandikwa kupitia historia. Tafadhali usiache kufuatilia na kusubscribe kwenye channel yetu inayokwenda kwa jina la Tiv TV ili kupata mwendelezo na mfululizo wa simulizi zetu kwa urahisi zaidi. Kwa niaba ya mwandishi wa simulizi hii Bwana Steven Sililo, unayempata Instagram kwa jina hilo hilo la Steven Sililo, na jina langu naitwa Abdul Kingungo the Real Boy. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Asante.